Bwana Jean Baleke ambaye mwanzo nimewaambia timu ya mwisho aliyochezea ni TP Mazembe. Kumbe bana 2022-23 alikuwa amejiunga na Najme FC ya Lebanon, lakini kwa sasa ni rasmi ni mshambuliaji wa Simba. Klabu ambazo awali amewahi kuchezea mwaka 2020 2021, kwa mujibu wa hii posti ya Priska Kishamba, mmoja kati ya waandishi wazuri. Mwaka 2020-2021 alijiunga na JS Kinshasa ya pale Congo DR, lakini pia 2020-2022 alijiunga na TP Mazembe ya Congo, na mwaka huu 2022-23 akajiunga na Nejmeh FC ya Lebanon. Lakini nataka nikutafutie pia historia yake. Lakini timu ya taifa ya Congo amecheza under 18 kwa mwaka huo, lakini pia amecheza Congo timu ya wakubwa. Kwa ni mchezaji ambaye ni mkubwa kwa pale Congo. Nataka nikutafutie historia yake nyingine. Baleke nimekwambia timu yake ya mwisho amecheza Nejmeh FC, lakini pia amezaliwa tarehe 17 Aprili ya mwaka 2001 na ana miaka 21. Ni mzaliwa wa Congo DR, ana urefu wa mita 1.69 kwa mujibu wa hii tovuti, lakini pia anacheza, ni mshambuliaji wa kati, amecheza timu ya taifa ya Congo. Na katika historia yake kwa mwaka huu wa 2022-23 akiwa na Nejmeh FC ametokea kwenye michezo 11, amefunga magoli 3, ametoa assist 1, hana kadi ya njano, hana kadi mbili za njano, lakini pia hana kadi nyekundu. Ameanza kwenye kipindi kwenye first 11 ya timu hiyo kwa asilimia 45, amecheza dakika kwa asilimia 53 na ameshiriki kwenye magoli kwa asilimia 22 kwa mujibu wa hii tovuti ambayo unaiona hapa. Timu ambazo amecheza kama nilivyokuambia, amecheza Lebanon kwenye timu ya Nejmeh Sports Club, lakini pia TP Mazembe amecheza 2022 na JS Kinshasa 2021, lakini pia sasa amejiunga na klabu ya Simba. Hiyo ndio historia yake fupi, na tutarajie makubwa, tumtafute tuone baada ya kujiunga na Simba atafanya nini, historia yake itabadilika, atafanya vitu gani vikubwa zaidi kwa mujibu wa hivi vitu ambavyo unaviona. Na historia yake sio mbaya sana kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa na magoli mazuri. Ana mfano kama ulivyoona hapo, ana appearance ya magoli ya mechi 11. Amecheza, amefunga magoli 3 kwenye mechi 11, ametoa assist 1, hana kadi ya njano, kwa hiyo ni mtu ambaye ni safi. Hana kadi mbili za njano, kwa hiyo ni safi, lakini pia hana kadi nyekundu. Tusubiri tuone hali yake sasa atakapojiunga na Simba, na tayari amekwisha saini Simba. Tusubiri kuona atakachokifanya akiwa ndani ya Msimbazi. Mimi ni Exaudi Msaka Habari, hii ni Msaka Habari TV. Unaweza kunifollow pia kwenye akaunti ya Instagram ya Exaudi Msaka Habari.